Geita. Katibu Mkuu wa Wizara ya Maji na Umwagiliaji Profesa Kitila Mkumbo ameitaka Mamlaka ya Maji Safi na Maji Taka jijini Dar es Salaam DAWASCO kuboresha huduma za upatikanaji wa maji kwa jamii bila kujali faida wanayoipata. Profesa Mkumbo ametoa kauli hiyo jijini Dar es Salaam alipokuwa akizindua mkakati maalum unaolenga kutoa huduma bora kwa kiwango cha kimataifa ISO.
Kwenda kupambana kuhakikisha kwamba DAWASCO inatoa huduma bora pale ulipo unapotembea, kwamba na kwenda kutoa huduma bora. Kuna tofauti moja tu kubwa kati ya ujasiriamali wa kibiashara na ujasiriamali wa shirika kama DAWASCO. Ujasiriamali wa kibiashara lengo lake mchana usiku ni kutengeneza faida, ni kutengeneza faida. Anahesabu mafanikio kwa kiwango cha mapesa ambayo wamezalisha kwa mwaka huo. Tofauti kwenu ni kwamba lengo lenu, pride yenu ni kwamba wananchi wanaridhishwa na huduma mnayoitoa. Lengo la mwananchi na kwa kweli lengo la serikali ni kuhakikisha kwamba huduma inaboreka kwa maana ya wingi, kwamba watu wengi wote iwezekanavyo wanafikiwa na kwa ubora unaotarajiwa.
Kwa upande wake, ofisa mtendaji mkuu wa DAWASCO Cyprian Luhemeja amesema mkakati huo una lengo la kupanua huduma ili kukidhi mahitaji kwa wateja wao.
Lengo letu ni kumtoa mama ndoo ya maji kichwani. Miaka 50 ya uhuru inatosha, tunasema sasa imetosha. Kama taasisi ya umma tunakwenda kuondoa tatizo la maji na tunakwenda kutumia utaratibu ambao unaitwa Quality Management System. Mfumo huu, Mheshimiwa Mkuu, Katibu Mkuu, ni mkusanyiko au maunganiko ya sera, taratibu, mipango na namna ya utendaji ambao unaainisha jukumu la kila mmoja.
Aidha, Luhemeja ameiomba serikali kuwapatia kibali ili waweze kuendeleza visima vya Kimbiji vilivyopo Kigamboni vitakavyosaidia kuboresha huduma za upatikanaji wa maji kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam.